Ili kuweza kutawanyisha wale watu wawili ambao wanapendana isivyo halali, pengine ni mume wa mtu au ni mke wa mtu, pengine mtu amekuibia mume wako ama amekuibia mke wako, na ungetaka kutawanyisha hiyo, unaweza kutumia nazi. Unachukua nazi mbili, moja unaandika majina yako na ingine unaandika majina ya ule mwingine, yaani unaandika majina ya mmoja wao. Sasa ukishaandika majina mmoja wao, kama unawajua wote, unaandika majina haya yote katika nazi. Alafu ukishamaliza hivyo, kile kitu utaenda kufanya, utaomba yale maneno ambao hutaki, yale ambao unaona yanatendeka na vile unataka moyo wako. Alafu utaenda ukabreak hiyo nazi, utaigonga mahali kwa jiwe, hiyo nazi ikavunjika. Itakapovunjika vile ndivyo utasema, kama vile nimetawanyisha vipande vipande na hii nazi imeanguka vipande vipande, ndivyo sasa uhusiano wako na fulani umeishaisha, ndivyo mahusiano yenu imeisha, ndivyo muunganisho wenu umekatishwa. Sasa ukifanya namna hiyo, utakuwa umeharibu katika ule uhusiano wa wale watu wawili. Aweza kuwa ni mpenzi wako, aweza kuwa ni mke wako, aweza kuwa ni mume wako. Basi unaweza kufanya kutumia hiyo njia pia ukabreak hiyo uhusiano. Jambo lingine, iwapo kuna laana katika maisha yako, unafanya vitu na unaona kwamba kila wakati unafanya na vitu havifaulu, pengine ni laana inakufuata. Ukihisi kwamba ni laana ndiyo inakufuata maishani, unaweza andika majina yako kwa nazi, alafu uende uipasue. Ukiomba maneno ya moyo wako alafu unaipasua, basi Mungu atakupigania. Hilo ni jambo lingine tena unalolifanya. Lakini aina hii ukipasua, hakikisha maji yanayomwagika kutoka kwa nazi yasikukamate, yaani unakuwa mbali nayo. Hilo ni jambo lingine ambalo Mungu ataingilia kati na ile laana itakatika, itaanza kufuata. Jambo la tatu unaweza fanya na nazi pia, ambalo naweza weka hapa, ni katika maji yake. Iwapo kwa njia nyingine unaweza tumia maji. Kama utatumia maji, itabidi ununue kama nazi tatu, alafu utoboe utoe maji pale, then maji yale ndio utakuwa unaoga, lakini hili litakubidi uoge siku 7 mpaka 9. Ukifanya vile, basi pia ni njia ambayo unaweza kubomoa ile laana. Kila wakati unaoga, unaomba yale maji, ina uwezo wa kuondoa vichafu na misukosuko na mikosi na laana na visirani vya kila aina ambavyo vinafuata maisha yako, vinafanya mambo yako hayawezi fanikiwa. Nimekuwekea mambo matatu ya muhimu sana kwa hii nazi ambayo unaweza kutumia nazi. Kuna mahitaji mengi na mambo mengi sana ambayo nazi inaweza kutumika katika masuala ya kiroho na ikakusaidia. Yuko Mungu nyuma ya hii nguvu zote, yuko Mungu anayefanya hiyo kazi, na Mungu atakusaidia na atakutetea. Asante kwa kunisikiliza. Kama tukutana na wewe katika video ingine inayokuja. Wale mnaokaa Mombasa, mnaokaa wapi, nataka niwaalike kwenye mkutano mkubwa wetu wa Injili ambao utafanyika hapa kuanzia tarehe 16 mwezi huu mpaka tarehe 19 mwezi huu wa 11. Takuwa hapa na krusedi kubwa ambayo tunamhusisha mwimbaji mashuhuri Rose Muhando. Atakuwa hapo na kutuongoza katika masuala ya uimbaji. Nyote mnakaribishwa. Tuko hapa maeneo za Sinai, hapa nyuma ya CDF Mombasa County, Mombasa South. Asante na Mungu awabariki. Asante.